Ni densi iliyodhihirika wakati wa kampeni zao mwaka jana. Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na naibu wake James Nyoro wakitoa ahadi zao kwa wananchi.
Promise yetu ya United for Kiambu ni kubadilisha Kiambu kwa miaka 3. Kiambu ndio itakuwa kaunti namba 1. Kiambu itakuwa kama Singapore, Kiambu itakuwa kama Ulaya.
There will be no witch hunting. Hii serikali yangu hapana ya witch hunting. Hii serikali yangu ni ya kwenda mbele kubadilisha ile maneno iko.
Lakini lo, siasa na wanasiasa ni vioja na kaunti ya Kiambu si tofauti.
What has been happening in Kiambu has been a one-man show. There has not been any consultation between the governor and the county executive members, and particularly the deputy governor.
Nyoro anadai kuwa gavana Waititu amekuwa akitekeleza miradi bila ya kufuata sheria.
We are spending 60 million shillings every month on the so-called alcohol rehabilitation. That is 1.2 billion shillings by the end of the year. What is our budget? What is the opportunity cost of 1.2 billion shillings? How much money do coffee farmers require?
Nyoro na baba yao waliungana kupitia muungano wa United for Kiambu uliolenga kumuondoa aliyekuwa gavana William Kabogo. Muungano unaoonekana kuporomoka kufuatia malumbano kati ya viongozi, kwani hivi majuzi kuondolewa kwa aliyekuwa waziri wa barabara John Mugwe na aliyekuwa miongoni mwa wana United for Kiambu ulionekana kama njia ya kusambaratisha uhusiano wao. Gavana Waititu akikana madai ya kutohusisha viongozi wengine katika maendeleo ya kaunti na kudai ni mahasidi wake wanaompiga vita kisiasa.
Ukiwa kiongozi kunyoroshwa hiyo lazima. Kwa sababu wale wanakunyorosha ndio picha yako isikue mzuri sana, iharibike kidogo. Ndio sasa wakati ukifika waweze kukunyorosha.
Swala hili likiashiria tofauti kwenye uhusiano baina ya magavana na manaibu wao, ikikumbukwa kwamba mapema mwaka huu aliyekuwa naibu wa gavana Nairobi Polycarp Igathe alijiuzulu akidai kuwa gavana Mike Sonko alikosa kuwa na imani naye katika kutekeleza majukumu yake. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.